1998 wanadai kupuuzwa na serikali ya Marekani katika mchakato mzima wa kulipa fidia. Ni miaka 25 tangu shambulizi hilo kufanyika kwenye majengo ya ubalozi wa Marekani nchini Kenya na Tanzania mtawalia, na kufikia sasa waathiriwa hao bado wanasaka haki. Kamati spesheli ikiongozwa na seneta wa Machakos Agnes Kavindu kunradhi, ilikutana na manusura hao ili kusaka suluhu ya kulipwa kwao.
Nairobi.
Tarehe 11 mwezi Septemba mwaka 1998, taifa la Kenya likafunikwa kwa wingu la simanzi. Likawa shambulizi la kigaidi kubwa zaidi taifa la Kenya. Hata hivyo, manusura wa shambulizi hilo bado hawajalipwa fidia, angaa iwasitiri kovu kwa kiduchu. Wanadai kupuuzwa na serikali ya Marekani katika mchakato wa kulipa fidia. Moses Kavitu ni mmoja wa manusura ambao anasema huenda wasipate fidia kama wenzao waliosubiri hadi kuaga dunia kabla ya kulipwa.
Was. I have a neighbor at home who was a messenger at the American embassy. That guy today is living like a tycoon because he was compensated. I used to carry his wife with my car when they are going to visit them, they could not afford a matatu. But today the wife is driving a four-wheel drive, a four-wheel vehicle because of the compensation from the American embassy. While I'm still here, my son who was 3 years by that time is still wondering what to do. My wife collapsed because somebody came and told her cooperative house is down.
Wakizungumza kwenye ukumbi katika kaunti ya Machakos, manusura hawa wanalaumu serikali ya Marekani kwa kutotimiza ahadi, na sasa wanakumbusha serikali ya Marekani kuwa walikuwa waathiriwa wa makosa yao wala si ya Kenya.
Battle was not Kenyan battle. Al-Qaeda was not fighting Kenya. Al-Qaeda was fighting America.
Kamati maalum ya maseneta ikiongozwa na seneta wa Machakos Agnes Kavindu sasa imeanzisha mchakato wa kutafuta suluhu kuhusu vipi manusura hawa watapata fidia yao.
To be compensated, one, for loss of lives, two, for injuries that were caused, three, for loss of opportunities. I can tell you that from the testimonies we have had since this committee started its work, we have seen children who dropped out of school because their parents died, and so that was their source of livelihood. And all we are telling the American government is that they must see that justice is given to Kenyans, and justice to the victims of the bomb blast is justice to the nation of Kenya.
Walioandamana pamoja na seneta Kavitu ni ule wa Embu Alexandra Mundigi na mbunge maalum wa ODM Beatrice Ogola.
Terrorist fund, so that we can compensate them, so that you can compensate them. And we are saying, kindly walk the talk.
Hafla hii inajiri siku chache kabla siku ya kumbukizi ya shambulizi hilo kufanyika tarehe 11 mwezi Septemba mwaka huu. Aluda Gael, Look Up TV.